Kadri siku zinavyokwenda, majeshi ya mataifa makubwa duniani yamekuwa yakiboresha silaha zao, ndege zao za kivita na mambo kama hayo. Hii hapa ni habari hivi karibuni ambapo jeshi la anga la Marekani limejaribisha ndege yake ya F-16, na hii sio kama zile F-16 fighter jet za kawaida. Hii hapa ni ya tofauti kabisa kwa sababu inaendeshwa na artificial intelligence, akili bandia, na sio rubani binadamu. Hii hapa ni habari ambayo Ali Masubi anatuelezea, na zoezi hili zima lilishuhudiwa na huyu ni Air Force Secretary anaitwa Frank Kendall, na haya majaribio yalifanyika katika Edwards Air Force Base na kupita katika jangwa huko kujaribisha ubora wa hiki ambacho kimetengenezwa, ndege ya kivita inayoendeshwa na AI.
Siku chache zilizopita kumekuwepo kuna jambo kubwa sana na ambalo limeshtua dunia na kushangaza sana, na jambo lenyewe ni kwa mara ya kwanza Marekani kupitia jeshi lake la anga wamefanya majaribio ya ndege ya kivita aina ya F-16 ambayo ilikuwa haiendeshwi na rubani, yaani ni ndege ambayo ilikuwa inaendeshwa na AI, artificial intelligence. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo kubwa sana, na katika yale majaribio imefanya mambo makubwa sana, yani vitu vingi sana iliweza kufanya kama vile kupaa, kutua na kila kitu. Lakini pia katika majaribio hayo kilichokuwa kinaangaliwa ni mambo ya uendeshaji wa ndege hizi za kivita. Kuna zile maneuverability, namna gani ndege itageuka, zile turns na nini, migeuko labda kwenye kukwepa shambulizi na nini. Ndege hii iliweza kufanya vizuri sana. Hili lilishuhudiwa na mtendaji mkuu wa Air Force ya Marekani ambayo ni jeshi la anga la Marekani, anaitwa Frank Kendall. Akawa ameshuhudia haya majaribio, alipanda kabisa ili aone ile experience, na wakawa wameridhishwa sana na kilichotokea. Na katika maelezo aliyokuwa anatoa alisema kwamba pilot wa kawaida ataogopa, kuna muda wakati wa kufanya maamuzi ataogopa, umeona, hata au atachoka, lakini kwa mfumo huu wa AI inakuwa kuchoka haiwezekani. Kompyuta iko pale ishafanyiwa machine learning, kwa hiyo haiwezi ikachoka. Lakini imekuwa ni teknolojia kubwa. Sasa kwa uchache, kuna watu labda wafuatiliaji wetu labda hawafahamu kuhusu artificial intelligence. Hii nitaielezea kwa uchache sana, lakini siku nyingine sasa katika artificial intelligence kama artificial intelligence tutaidadavua kila kitu, hatutoacha kitu. Lakini kiufupi tu, artificial intelligence ni akili bandia, ambapo kunakuwa kuna chips maalum kwenye kompyuta zimepewa maelekezo ya vitu vyote ambavyo vinaweza, yani scenario zote au matukio yote ambayo yanaweza yakatokea, umeona, ambayo yalihitaji maamuzi ya binadamu yafanyike. Kwa hiyo kwa vile mashine imeshalishwa yale maelekezo, basi mashine itafanya, itatoa kama ni komandi, zile komandi zitafanyika. Mfano unavyouliza ChatGPT. ChatGPT ni tunasema ni generative AI, ni hizi kwa wengine wafahamu, lakini inatumika kuuliza maswali yoyote, hasa kwa wanafunzi, itakujibu. Sasa ile inakujibu tayari zile vitu vyote ambavyo imewekewa vipo kwenye mfumo. Kwa hiyo ukiuliza itakupa majibu pale pale kama ambavyo umemuuliza mwalimu au umemuuliza mtu mwingine ambaye ana huo ufahamu. Hiyo ndo artificial intelligence inafanya hivyo. Ni ndege ambayo imefuzu hatua nyingi, lakini bado hauwezi ukasema imefikia ile ufanisi wa pilot wa kawaida ambavyo anaweza akaendesha, kwa sababu vita ina situation nyingi sana, lakini imeonyesha hatua kubwa sana, na Wamarekani wamebet kwenye hili na wamewekeza kwenye hili, na hii inazidi kufufua ile hofu ambayo hofu sasa hivi kubwa sana ya ukuaji wa AI. AI imekuwa inakuwa kwa kasi sana sasa mpaka imeingia kwenye majeshi, yani weaponization ya AI inaanza kutumika kwenye tengeneza silaha kama hivi, ni hatari sana. Kwa hiyo tusubiri tuone hili jambo linaendaje, lakini ni hatua ambayo imekuwa ni kubwa sana. Sasa tutasubiri tuone na wao mataifa mengine yenye uwezo wa kujibu hili kama vile China, lakini pia Marekani kuonyesha hivi, inaonyesha kiasi gani tunapata sasa kasi nyingine ya mashindano. Kwa hiyo mataifa mengine yatataka pia yawe na sehemu kwenye teknolojia yaweze kufanya hichi alichokifanya Marekani, ambacho ni kitu kikubwa wamewekeza na wana mipango kufikia miaka michache ijayo, pengine 10 ijayo, waweze kuwa na fleet, yani marubani waendelee kuwepo, lakini wawe na ndege zaidi ya 1000 ambazo zinajitegemea, zinakuwa zinaendeshwa na AI tu. Kwa hiyo imekuwa ni habari kubwa sana kwa upande wa Marekani, na wamesema ndege kama hii kwa sasa inaweza, japokuwa inaweza isiingie vitani moja kwa moja, lakini ina uwezo wa kufanya zile routine flight, yani zile labda kwenda kufanya ukaguzi sehemu fulani, ikaenda na ikaweza kurudi.
Get in the know, come on and get